Hivi kuna shida gani jamani kwenye kanisa Katoliki? Mbona matukio yanayolizalilisha kanisa Katoliki Tanzania hii kwa machungaji, mapadri, maaskofu yanazidi kuongezeka? Kuna shida gani? Mara sijui padri kakaua mtoto albino, alikuwa anatafuta nini padri wa Katoliki? Mara sijui msongo wa mawazo, sijui biashara za mitandaoni, kanisa Katoliki. Mara sasa mapenzi sasa. Hivi kuna shida gani kwenye kanisa Katoliki? Hebu tuzungumze ule ukweli, tuzungumze ule ukweli tu, yani tuseme ukweli, sio kwamba tuna chuki, tunazungumza ukweli. Hivi inawezekana kweli mwanaume kama mwanaume ukaishi bila mke kweli? Maana kanisa Katoliki linakataza mwanaume padri, askofu asioe. Kivi maandiko yapi yanayomzuia mtu asioe? Maana sasa shetani anaanza kudhalilisha, anaanza kuwadhalilisha watumishi wa Mungu, wazee wazito kama hawa, wanaanza kukutwa na mambo ya aibu kabisa. Kwa sababu sasa kwa sisi tunaolijua vizuri kanisa Katoliki na ile historia, mpango wa dunia unaoendelea ni depopulation, kupunguza watu duniani. Ulianzishwa na hii Roman Empire. Mpango wa shetani ni kuitawala dunia, ni kuitawala dunia. Mwaka 325 Ukristo ulifunga ndoa na upagani. Mwaka 325 kwenye Nicaea Conference, shazungumza hivi vitu muda mrefu sana. Upagani na Ukristo ulifunga ndoa, ndio likazaliwa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki miongoni mwa vitu ambavyo ni kinyume kabisa na Biblia vilivyoko ndani ya kanisa Katoliki ni kumzuia mwanaume asioe. Mwanzo 1:28 nasema nendeni duniani mkaongezeke, mkazaane. Leo China ni taifa tajiri kwa sababu ya watu wengi duniani. Lakini unamzuia padri asioe, unamzuia sister asiolewe. Hivi mapadri wote sasa hizi wa kanisa Katoliki wakioa na masista wote wa kanisa Katoliki wakiolewa, hatupati taifa la Tanzania jingine baada ya miaka 20. Sasa mambo haya yanaanza kulizalilisha kanisa sasa. Yaani mambo haya yanaanza kulizalilisha kanisa. Mimi nilikuwa ninadhani, maoni yangu kama mtumishi wa Mungu, kanisa Katoliki kwanza lipambane na haki za msingi za kibinadamu kama hizi. Tuachane na mambo ya waraka sijui teki sijui ametoa. Hebu kwanza pambaneni na hali zenu kwanza, mruhusiwe kuoa, kwa sababu matukio yanayolidhalilisha hii kanisa yamekuwa mengi. Angalau haki tu ya maaskofu kuoa ipatikane hiyo. Hakuna binadamu anaweza, mwanaume kabisa biologically anaweza akaishi bila tendo la ndoa kama ana msongo wa mawazo. Mfano, mitume hawakuweza kufanya hivyo, walikuwa bize na wanafukuzwa na wanaeneza injili ya kweli, sio hii injili zetu hizi. Hata Paulo alipokuwa anawaambia mashemasi na maaskofu, alisema waoe mwanamke mmoja kwa sababu ya ubize. Lakini Biblia yote Agano la Kale imejaa polygamy, wanaume kuoa wanawake wengi. Hapo unamzuia mtu asioe. Kanisa Katoliki, hebu achaneni na mambo ya serikali kwanza. Mnadhalilika mno, mnadhalilika mno, mnadhalilisha kanisa, mnamdhalilisha Bwana wetu Yesu Kristo, mnadhalilisha Biblia. Haya sio tumeanza kuona mambo mazito mazito.